Haya, Kenya ni taifa lililo na mengi yanayofanyika. Upande wa mankuli, Frida, tandika ulale, maana kuna wanaokula ugali, kuna wanaokula mtama, mawele, lakini pia kuna wa mihogo, viazi tamu.
Mhm. Mhm. Mihogo, mchele. Naam. Naam.
Huku Nyeri wanakula nini, Frida?
Tunawajua vizuri sana, lakini uzuri najua ugali pia haikosekani kule, kwa sababu hukosi kina Katana na kina Karisa na kina Mwasame kule Nyeri.
Naam. Naam. Mhm.
Mwanahabari wetu Margaret Kimathi amekita kambi kule.
Naam.
Margaret, Wananyeri wanasemaje kuhusiana na hili swala zima? Ugali wanakula ama ni viazi tu?
Naam, asante sana. Wakenya wanatarajiwa kuingia kwenye siasa wakiwa wameshiba. Hii ni baada ya serikali kupunguza bei ya unga kutoka kwa shilingi 230 mpaka shilingi 100. Na kwa sasa nimetembelea eneo la Chaka kama vile unavyoona nimevalia, niko katika kibanda kimoja hapa eneo la Chaka kinaitwa Makuti, na nataka kuzungumza na watu ambao wanapika ugali na wanauza ugali eneo hili, nikaweze kujua wana yapi ya kusema. Tumeweza kuona kwamba ugali imekuwa na siasa nyingi sana. Tumeweza kumuona naibu rais William Ruto ameweza kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba ameweza kuleta bei ya ugali ya unga chini ili akaweze kumpigia kampeni mgombea wa Azimio Raila Odinga. Wacha kwa sasa nikaweza kuungana na mpishi mmoja kutoka kwa eneo hili ili akaweza kunieleza mengi zaidi. Karibu katika NTV, tueleze jina lako na utueleze hii mambo ya unga unaiona aje?
Mimi naitwa Samuel Gitonga.
Takushikia hii.
Maneno ya uga iko na changamoto juu inapatikana pakiti moja, kesho saa ingine unaenda unakosa. Wakulaji wa ugali wanaleta shida sana juu ukiwauzia leo bei hii, kesho ikiwe bei ingine, wanabidi watoroke.
Na hapa bei imeweza kushuka kweli?
Nadra sana unapata leo, kesho unakosa, au jioni unakosa.
Na pengine wakati ugali bei ya unga ilikuwa juu, uliweza kupandisha pengine ugali ama kupunguza ile kiasi cha ugali?
Ulikuwa unapunguza, lakini pia walikuwa wanalalamika sana.
Na kwa sasa iko aje?
Hiyo shida haijaisha, iko hiyo tu chaga ya uga.
Okay. Asante sana. Wacha tukaweze kuungana na mkazi mwingine kutoka eneo hili. Tueleze.
Mambo ya unga iko juu sana na haupati unga. Tumeambiwa unga tumepewa na Uhuru na hakuna unga tena. Unga haya, kuna wenye wamepata itakuliwa na nini? Nawe mafuta iko juu. Atuteremshie kila kitu yote iwe chini, na hiyo ndio mzuri.
Na niulize, kwa vile unga imeweza kuletwa chini wakati huu wa uchaguzi, mnaona kana kwamba ni siasa?
Hiyo ni siasa inafanywa na juu, na nimeongea na siongei kama mbele ya Mwenyezi Mungu, imeteremshwa juu ya siasa hiyo, sifichi na nimeongea ni siasa.
Okay, asante sana. Wacha tukaweza kuungana na mkazi mwingine kutoka eneo hili. Anza kwa jina lako.
Majina yangu yote mimi naitwa Joseph Gitonga Kimani au kwa jina lingine Seto. Ile kitu iko na changamoto sana ni unga. Na vile serikali imeanza kufanya mpango ya kulete unga ati ya pesa ya shilingi 100 sijui na 30. Mimi si tunajiuliza beleni si wagerete kitabu ndio watu wakifanya siasa na kwenda katika debe wao wameshiba. Sasa wanatupatia sijui wiki mbili ati tuwe tunanunua hiyo unga kwa shilingi 100, alafu baadaye kisha siasa ikiisha, alafu tena walete mambo mengine, pengine hata hii unga tutanunua pengine 3,000 au 350 na kitu, kwa sababu hii kuleta mambo hii ni siasa tu, hii ni mambo ya siasa, hii ni mambo ya siasa. Na mimi nakwambia saa hii sisi hapa tuko ngangari na tunangojea hawa watu tuonane kwa debe, kwa sababu sasa hapa hii ni suni baya sana. Hii ni ODM, hii ni UDA damu kabisa, au namna gani?
Asante sana. Mtazamaji, pia tuliweza kuona katika mwaka wa 2017 serikali pia iliweza kushusha bei ya unga hadi shilingi 90 watu wakiwa wamekaribia kufanya uchaguzi. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Nyeri, mengi zaidi ni hapo baadaye. Kwako studio.